Kwa lami.
Ile kampuni iliwanunua imeanza kuweka logo kwa invoice juzi.
Mm. Eh.
Haikuwa inaweka, sasa imeanza kuweka. So polepole inawatoa kwa management, inaingia official.
Aha.
Inaitwa Wilderness.
Eh, Wilderness.
Na imenunua makambi mingi East Africa. Nimwambia ni ya mabilionea wa majuu wamechanga, wamefanya kampuni.
Wako na pesa.
Now they are buying. Hata Bill Gates ako ndani.
We.
Wanakuja wanakuambia wageuze yako ikuwe into shares.
Eh.
Then wananunua shares nyingi. Sasa wanakuachia kidogo zako za kukulia. Hivyo ndio wanafanya.
Badala ufunge bado ni mzuri.
Kama wako na pesa mingi na unalemewanga mahali, unawaachia waendeshe, ubaki na hata 45.
Eh.
Na bado wamekulipa hii ingine in cash.
Eh.
Hivyo ndio wanafanya. But tuliambiwa kama Wamasai hawajui kuzirun vizuri.
Eh.
Wao ndio wananunua wana run.
Ila nyasi imekuwa kubwa.
Sana.
Kuna fisi alikuwanga anaishi hapa ni kama alihamanga.
CRS. Ruto pia aliona hii biashara haitampita. Akaanzisha yake.
Ah.
Hata ule gavana wa nani, anaitwa nani? Ule seneta wa Narok pia yeye ameanzisha zake huko.
Za
Ameita mtoto mmoja jina ya mtoto wake.
nini hiyo?
Camp.
Eh, anataka asiage.
Gavana mwenyewe alijengewa nyumba ya mahali wakati hayuko inatumika kwa wazungu.
Eh. Hiyo bado ni mzuri.
Yaani hapa enyewe huwezi kuwa leader wa hapa na huna kambi yako.
Eh, lazima tu.
Hai lazima. Hi guys, we are enjoying the game drive. We are in Maasai Mara. Hivyo ndio unafaa kuongea, na hata sijapata courage ya kuongea hivyo. Bado sijafika huko. Bado zangu ni za kunyamaza.
Watu waanza kuuliza maswali.
Na nasikianga eti pole pole unafikanga hadi unaanza kuongea.
Mm, unajipata sasa umekuwa adventure mwingine.
Hata hii imetoboka. Basi vitu zimeharibika huku. They will have to do a lot of repairs.
Ah.
Hiyo lori ikipita mara kadhaa kwisha. Hata sijaanza kuipoint kwa uso wangu. Na pointingi tu mbele.
Ah. Eh.
Unajua wengine wana point kwa uso alafu anageuza.
Eh.
Enyewe inakuanga ni courage.
Yaani si rahisi. Leo ndani hakuna wanyama kwa.
Hakuna, imekauka. Labda nitawapata nje.
Eh.
Na walifaa kuwa wengi sana hapa.
Mm.
Hii place mimi ilinishtua. Sikuwahi kuwa nimeona wanyama wengi hivyo in one place. Karibu kila aina ya mnyama in one area.
Eh.
Hey. Sikuwa huyo anaenda venye tunaenda.
Anaenda akiwafukuza. Na ni hivyo ameenda.
Anaenda huko moshi. I mean dust.
Vumbi.
Kweli sisi tunaingilia mahali hapo.
Aingilia.
Na governors ulikuja lini mwisho?
Huku tumekaa tangu tunyimwe nini?
Walitunyang'anya contract.
Tunyang'anya contract.
Sio main camp.
Hii ndio main.
Wananipatianga tu ya supplies. Lakini supplies niliona inalipa kuliko fumigation.
Bwana unajua bana hakuna nini mingi, hakuna expense mingi.
Tutarudi tu.
Watakuja kutupea bado.
Si alisema hata hawapewi kitu. Hata ya macho hakuna. But tuliambiwaga yule nani alikujanga ndiye alikuja naye.
Nani?
Kuna mama fulani waliweka hapo.
Ni kama kuna kampuni chini ya maji.
Chini ya maji. Watafanya jambo ingine kubwa, unasikia call the other ones. You remember the other ones? Yes. Call.
Wazuri wao wakitupea walikuwa wanatupea main, vitu, huko private.
Zote. Ilikuwa kazi ya maana.
Ili Moran. Kazi ya 4 to 5 days.
4 days. Ilikuwa kazi mzuri by the way. Unajua umekuja holiday.
Kwa msitu.
Na unakula vizuri. Si eti hamkuli.
Kula unaona wanyama sasa wameanza kuwa huku. Kula buffet. Hizi nazo hizi nasikianga ni water bag eh.
Hiyo ni water bag. Hii ni gazelle. Ama ni antelope.
Hizo majina za hizi vitu zinachanganyanga.
Huko wananga ishi na chakula. Alafu hii ilikuanga Ilmoran.
Ilmoran.
Ilmoran. Hata hii barabara yao imekawia haijalimwa tena.
Lakini nayo bado iko sawa tu.
Lakini uliona wao wako na trakta zao kabisa.
Wana trakta zao.
Hapa kunafaa kuona matembo tembo hivi na majirafu.
Ndio zinavukanga zishavuka.
Zishavuka. Sasa zimeenda hapo kwa msitu ndio ukilala usiku unazisikia brrr.
Zimeingia hapo ndani.
Bana ile kitu inatisha. Na wanajuaje haiwezi gonga hiyo tent yako?
Hiyo ndio kitu nilistuka.
Hiyo ndio kitu mimi sijaelewa.
Haiwezi gonga ama.
Aje. Si kitu kiirritate inafaa kuigonga. Na inaona light ndani kabisa na haifanyi kitu.
Yeah.
Hapa wazee wamefanya mambo. Naona fence.
Hawana fence.
Na hakuna gani imelipuliwa. Hii ni fog ama ni nini?
Hata mimi najua ni moshi.
Ama ni mtu amechoma mahali. Inakaa pale pamechoma ama ni nini? Tutanusia tusikie. Labda ni fog.
Inakaa hiyo fog. Ama unajua pia wanyama hapa sasa inaweza kuwa ni juu huku hakuna.
Nani anaweza choma?
Ilikuwa ni wanyama wako huko vile wana breathe ama.
Ai wewe.
Hiyo yote.
Eh?
Haiwezi kuwa.
Na iko around miti tu hapo.
Ndio najiuliza.
Iko around along the river actually, si ndio?
Oh, mbona iko hapo?
Kwa hivyo ni fog. Kwa hivyo ni kabaridi.
Baridi fulani.
Kalimuru fulani hivi.
Limuru pale kimende kimende hivi.
Ile siku pia tulifika masaa kama haya. Kwanza ilikuwa giza.
Ilikuwa tuliwasha mpaka taa.
Na
Kumbuka last time tukikujiwa huku na ile cruiser, wakati kulikuwa kumenyesha.
Ah.
Ilishindikana kabisa.
Na gari hata Acha huko main.
Ilibidi tuache main. Hata hii ya main.
Ilikuwa matope kabisa.
Matope kabisa.
Ah.
Ile yenye zimekanyaga zikarudia zikarudia.
Eh.
Ikakataa ikakataa.
Naye zinakanyaganga. Sasa huyo ataenda aseme nimeona Subaru ingine kali hapo.
Hata ingekuwa ni pale main.
Atasema nashuku huyo ni pilot.
Eh.
Nashuku huyo ni pilot wa balloon.
Ingekuwa ni pale main wazee wanakujanga hapo na hiyo gari yako.
Ai ai ai.
Eh.
Safi sana.
Imefikisha ngapi? Hao madereva wa hapo.
Eh, eh. Ai, wanapenda hiyo conversation sana.
Sana, sana. Hiyo kamoshi mahali huko uioni, lakini huko mbele unaona ni kumekuwa mingi.
Mm. Ni along the river.
Ile nini? Ile current ya mto ile.
Basi kabaridi kameweza na sikubeba jacket. Eh. Tungeenda hivi tuimulike hiyo bridge na kamera before izime. Tuzunguke hivi alafu urudi pale. Umeelewa kenye namaanisha?
Mm. Umeliona kweli?
Waiona iko nimeiona bwana. Tuzunguke tu.
Eh.
Kama hapo ni pabaya.
Ah, eh.
Si watu upaka hapo hata. Ila tuende kupaka pale inafaa.
Ah.
Ama?
Hata ni hizi mara.
Mm. Usije rudi nyuma tuingie kwa mto bwana. Chupulu.
Tena macrocodiles.
Kwani kubaya?
Bati kama hii ndio nilikuwa naongelea.
Ba?
Lakini hii bati ni kubwa. Nilidhani ni kadogo nikakubwa.
Eh. Kubwa.
Ila kama hii ndio nataka. Utahitaji post ngapi?
Unataka ikiwa inatoshana hivi?
Ah, hii si ni kubwa sana.
Hii ni kubwa sana.
Unaona hata hii ni bati ngapi? Tatu. Hii ni bati mbili ama tatu? Tatu kwenda hivi. Hii ni bati tatu hivi.
Eh.
Hii ni big sana.
Hii ni kubwa. Huyu yeye yake ameweka juu ya nini? Ya kutega maji apake.
Guys, this is the end of our video.